Krismasi hii Father anaweza akafanya mambo.
Nikukaribishe sana sana katika Christmas special kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 12. Nikusalimu sana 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 sana. Nikukaribishe sana. Mimi ni Bahati Msiru, unaweza ukaniita MC Msiru. Na leo niko na Father Christmas. Father Christmas. Na tunataka tuzungumze kuhusiana na Christmas. Nini maana Christmas na kwa nini Father Christmas? Watu wengi hawajui. Sasa niko hapa natamani tulijue hilo kwa dakika zilizopungua 10, 15. Tunatamani tulijue hilo. Father Christmas.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
What a day.
Ah, so good.
It's so good.
Yes.
Hebu tuambie kabla ya kuanza kabisa, nipeleke kionjo kizuri sana cha Christmas. Wishing a Merry Christmas. Ni kama tayari siku zimeanza kuwadia.
Feliz Navidad.
Naris.
Feliz Navidad.
Naris.
Oh. I wanna wish you a Merry Christmas.
I wanna wish.
Na hiyo na rombo. I wanna wish you a Merry Christmas.
I wish
Machame. I wanna wish you a Merry Christmas. Ah, wapi kibosho? Bana tuishie hapo.
Umbwe. Wachaga wote wameshakusanyika sasa hivi.
Hakika.
Safari zinaelekea Moshi.
Yani magari sasa hivi yanapigwa service.
Na wengine wameshaanza kuwasili Moshi tayari, ile harufu harufu. Watu wa Rombo, Kibosho, Umbwe na maeneo kadha wa kadha.
Yani kati ya vitu vina hasira sasa hivi ni wanyama.
Wanakimbia mabandani.
Wana hasira sana. Wana machungu ya moyoni. Yaani kuna mnyama akijiangalia anaona uhai, roho imekaa nje ya ngozi.
Bwana mtazamaji wa LILIUTV, kama nilivyokuambia nipo na Father Christmas na hii ni Christmas special. Kuna vitu vichache nataka tukajadili. Kwa nini Christmas? Ni swala kwanza ambalo tunatamani tuitazame. Why Christmas? Kwa nini Christmas?
Yeah, Christmas mpaka sasa inachukuliwa kama ni sikukuu. Lakini ni sikukuu ambayo chanzo chake ni imani. So watu wengi tumekuwa hata si wakati tunakuwa. Nakumbuka nyumbani kwetu Christmas ilikuwa inatengenezwa maandazi debe zima.
Watu wale.
So mnakula, kumbe tulikuwa tujui kama ngano na mambo ya ajabu. Kwa hiyo mnakula kiasi kwamba mnashiba, mnakosa choo. Sasa ukila ubwabwa wa mchana unajikuta umeshiba wiki nzima. Umeona?
Maandazi.
Maandazi ya. So Christmas ni sikukuu ambayo chanzo chake ni imani na ni muunganiko of course wa maneno mawili. Kuna Christ ambayo inamaanisha Yesu, na Mass.
Christ Yesu Na Mass.
Mass ni ibada au misa takatifu. Kwa hiyo of course ni sikukuu ya ibada takatifu ya Yesu.
Ama kusanyiko.
Yes, kusanyiko. Haya mambo yalianza zamani hizo, japokuwa yakaendelea sana, mambo yakawa yanahuishwa. Sasa hivi yametokea ule ushabikiaji au ushangiliaji ukaja na vitu vingi, ukaja mapambo. Unaona kuna miti ya Christmas, kuna mavazi kama identity, ukimwona mtu amevaa, yes. Lakini kiimani kama Wakristo ni siku kubwa sana, japokuwa Biblia haijaeleza kwa uhalisi kwamba ni Disemba 25 kweli ndio Yesu amezaliwa. Isipokuwa imechukuliwa kama siku ya kumbukumbu, kwa sababu kweli ni kwamba jambo la uwepo wa Yesu duniani lilikuwepo na hakushuka kama mvua ya mawe. Alizaliwa kupitia tumbo la No.
haikuwa ghafla tu.
Ilikuwa ni mchakato. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alikuja kwa jinsi ya mwili kama mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu alipaswa kuja kama jinsi ambavyo wanadamu wengine wanakuja. Alizaliwa. Na hii inawakilisha upendo wa kweli wa Mungu. Kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana 3 sura ya 16.
No, Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
3 16.
Usinitoe njiani.
Sawa.
Inasema kwa maana hii Mungu aliupenda
ulimwengu
hata
akamtoa mwanae wa pekee
ili kila muamini afanye nini?
Asipotee.
So kumtoa, alimpitishia kwenye tumbo la mwanamke.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Yesu alizaliwa. Ni lini hatujui. Tumeichukua Disemba 25 kama siku ya kumbukumbu, na kwa sababu kweli tukio lilifanya nini?
Lilitokea.
Lilitokea. So kwa ufupi tu, Christmas ni siku kubwa sana, na tusitazame kama kula na kunywa na kushiba.
Na nataka tuje hapo, Father Christmas, tuambie si kula na kunywa.
Ndio.
Umesema kwenye Yohana 3:16 kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yes. Yeah.
Yes, hebu tuangalie tunavyoisherehekea sasa hivi na namna ambavyo inapaswa kusherekewa. Tuko sahihi?
Naweza nikasema tuko sahihi, au kwa mtazamo wa mtu mwingine anaweza akaona hatuko sahihi. Lakini nikisema tuko sahihi, ni siku ambayo mtu mwingine anaweza akalia, lakini halii kwa huzuni. Analia kwa furaha kwamba unapoona mtu amekuthamini, amethamini yale ambayo unapitia. Kwa sababu Christmas ni kuja kwa Yesu duniani, maanake ni mwanzo wa ukombozi wa mwanadamu, ni mwanzo wa ukombozi wa roho ambazo zilipotea kwa dhambi ile ambayo ilitengenezwa kule Eden. Kama jinsi Biblia ambayo inasema kwamba kwa maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tulipungukiwa na utukufu wa Mungu, maana yake tulienda mbali na Mungu. Mungu alikuwa hawezi kututazama kwa sababu hatustahili kutazamika. Lakini bado alitupenda sana, akataka kuthibitisha upendo wake kwa mara nyingine, akamtoa Yesu. So nikijaribu kufeel ule upendo, naweza nikapata machozi ya furaha.
Kwa kupitia Christmas.
Yes. Lakini kwa kutokujua unaweza ukadhani ni siku tu ya kurukaruka na kupita. Lakini sasa jinsi gani isherekewe? Isherekewe kwa kufurahia upendo wa Mungu. Hatuna haja ya kuhuzunika, kwa sababu ni wakati ambapo mkombozi amekuja. Brother, baada ya kiangazi cha muda mrefu sana, unajisikiaje unapopata maji? Au baada ya kiu cha muda mrefu sana, unajisikiaje unapokutana na maji ya baridi? Unajisikiaje?
Maana ni kama kuburudika nafsi.
Yes. Fikiria, Mungu amefumba macho yake, hataki kukutazama kwa muda mrefu sana, lakini inatokea sababu ya yeye kwanza kukutazama. Hakutazami tu, anakuita mwana. Tukimzungumzia Mungu mtu anaweza asielewe. Unajua kuna kitu huwa kinanifurahisha sana pale anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi.
My God, my Lord, my God, my God. Tunatazama Christmas.
Yes. Duniani ni mahali pa kuweka
Duniani miguu yangu.
Brother, wewe ukitembea huangaliagi unapokanyaga.
It must.
Kama Mungu ameweka miguu duniani, it means anapatazama.
Manake hapa ni mahali pa miguu yake.
Yes.
Anapatazama. Ukitazama Krismasi ya hivi karibuni, yani miaka hivi karibuni, imekuwa kama mvuto kama umeondoka hivi, yani si wale watu tena kama ilivyokuwa zamani, ilivyosema mnatengeneza maandazi na nini. Tofauti kidogo usherekeaji wake, ni kama imepoteza mvuto au nguvu.
Krismasi haitakayopoteze mvuto. Kusema kwamba Christmas imepoteza mvuto ni kuikashifu kazi ya msalaba. Lakini niseme inawezekana pia mvuto ukawa umepotea maeneo ya mijini. Lakini maeneo ya vijijini shamla shamla na shangwe bado zipo.
Kwa tathmini yako unaonaje Christmas kwa sasa hivi na miaka ya nyuma?
Yes, utofauti upo. Utofauti naoona pengine ni watu wanazidi kusogea mbali na imani. Wanasahau nini maana hiyo Christmas yenyewe kama tulivyoongea mwanzo.
Watu wanasahau au wanapoteza.
Wanapoteza maana ya imani na kufahamu hiyo Christmas yenyewe ni nini. Kwa nini watu huwa wanafurahi siku za birthday zao? Wanaenda photoshoot, wanapost. Kwa nini
Maana wanashare na jamii kuonyesha kwamba Ni siku ya kukumbuka.
Yes. Aha. Na watu mwenye mtoto hajawahi kusahau birthday ya mtoto wake. Na siku hizi wanawaandaa vema, mavazi mapya, anampeleka photoshoot siku hiyo hadi kuna party ya familia. Sio kama unanielewa? Anatambua thamani na umuhimu wa yule mtoto. Kama Christmas inaanza kupoteza mvuto, tukiacha mambo mengine, pengine mtu atakwambia uchumi, lakini sio sababu. Kwani Christmas unakula nini brother? Unajua wali ule ule wa kila siku, Christmas huwa ni ule ule tu. Lakini kwa sababu unaelewa siku ya Christmas, mvuto wake huwa ni mwingine. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya kiuchumi nakataa. Ninaamini watu ni kama wanasogea mbali na kutambua kwamba Christmas yenyewe ni nini. Na hiyo na sababu kwamba pengine wengi wakati tunakuwa tulikuwa tunasherehekea kitu ambacho hatukijui. Sasa kwa sababu ya kukua na kutokutaka kujua tulichokuwa tunakisherehekea ni nini, tunaamua kuanza kuona kama hakina umuhimu. So ningetamani watu waielewe Christmas ni nini. Haitapoteza mvuto.
Father Christmas anasema Christmas ni siku ya kufurahi, kwa maana kula kunywa.
Yes.
Yes, kula kunywa. Ni siku na Father Christmas nimekuandalia, eh?
Yani huko ndo tukisema kula ni kama hivi.
Tumeandaa vitu hapa ili watu wajue how to celebrate Christmas.
Yeah.
Namna gani muifurahie Christmas. Sasa Father Christmas pale pana namna ya kufurahi. Sisi tunafanya pre-birthday na hapa tuna keki, na Yesu Kristo alisema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu,
Kuleni mwili wangu.
mwili wangu. Sasa na sisi tunajaribu kula mkate. Hii tumeweka hapa kwa ajili ya kuwaambia watu na kuwakumbusha kwamba this is how we supposed to do on Christmas Day.
Lakini kaka, mbona umejilisha?
Sasa chukua hapa.
Ndio.
Take it. Tunazungumza kuhusu Christmas. Father Christmas hapa. Tuna mazingira. Naomba kwa niaba niwaambie Tanzania, Christmas tunapaswa kufurahia.
Yes.
Tunapaswa kuenjoy.
Yes.
Tunapaswa kula.
Yes.
Naomba ule sasa keki.
Umeomba nile keki?
Yes.
Naomba nijilishe mwenyewe.
Yes. Hivi ndivyo ambavyo tunafurahi kwa maana katika Christmas Day, utamaduni wa mataifa mengi tarehe 25. Nafikiri ni worldwide.
Yes.
Tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Tunapaswa kufanya nini?
Umesema utamaduni wa mataifa mengi kwamba wanapaswa kufanya nini?
Sisi tunapaswa kufanya nini kuelekea Christmas hii?
Sisi tunapaswa kujiandaa na katika maeneo yote, kiroho,
Spiritual,
yes, kimwili, lakini pia kifedha, kiuchumi pia tujiandae.
Kimwili, Oh, watu watakuwa na shekeli.
Yeah, yes. Kwa sababu nikisema kiroho nimeshaelezea mwanzo. Mtu ambaye amepata ufahamu wa Mungu anajua umuhimu wa Kristo kuja duniani. Na wakati fulani wa Pasaka huwa kuna watu mpaka wanaanza kulia kana kwamba wanakumbuka kifo cha Yesu. Japokuwa huwa sivutii kwa sababu Yesu alishafufuka tayari, yuko hai. So ninaposema kiroho, jaribu kutafakari kwamba huyu Yesu alizaliwa kwa ajili yako wewe, ili wewe uokolewe. Kwa hiyo ni vema kwa kukumbuka hilo kujitenga mbali na ubaya, kuendelea kuutazama msalaba ili upate wokovu. Kiakili, jiandae kiakili pia. Lakini tunaposema kiuchumi, andaa upate vitu vya kula vya tofauti kidogo, vitu vya kunywa vizuri ambavyo hata hujawahi kunywa mwaka mzima pengine, hakikisha vinakuwepo. Umeona? Watoto wale wafurahi. Ikiwezekana fanya mtoko na familia. Afu ukitoka nao unawaambia hii sio kwa ajili yenu, hii ni kwa ajili ya mkombozi wa ulimwengu.
My God, my Lord, my Lord. Watoto wetu tuwafundishe kujua hilo kwamba tunafurahi kwa sababu ya Mwokozi na wa ulimwengu.
Yes. Yeah. wa ulimwengu.
Kuna mtu anaweza akajiuliza swali, vitu gani ambavyo vinafanyika ndani ya Christmas?
Niseme kwa sababu tunasherehekea birthday ya Mwokozi, tuwe watakatifu.
Hilo jambo la kwanza, utakatifu.
Jambo la kwanza, utakatifu.
Jambo la pili,
Jambo la pili, tutafute fedha, tule, tunywe, tufurahi.
tutafute fedha, tule, tunywe na tufurahi.
Fedha, tule, tunywe, tufurahi. Unajua ukiwa mtakatifu afu una njaa. Unajua sasa hivi ukipita mtaani utasikia Jingle Bell, Feliz Navidad. Ila miaka usikia amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia, mshauri wa ajabu, sababu ya mimi na wewe tukombolewe.
Tukombolewe. Father Christmas mara nyingi anatoa zawadi.
Yeah.
Vipi, tutegemee zawadi
Bana, Father Christmas kwanza niseme yuko mjini Babati na atapita maeneo tofauti, yes, ya Babati.
ya Babati?
Kwa hiyo popote utakapopita ukaona kuna mti wa Christmas, wewe ulizia Father yuko wapi. LILIUTV kwa Instagram,
Tuko Facebook, tuko YouTube pale, na TikTok.
Facebook, TikTok na YouTube, si ndio? Na ni maudhui mbalimbali sana yanapatikana pale. So kwanza wazifollow hizo account, lakini nimwambie pia bwana, shangilia kwa uzuri na kwa utakatifu, lakini usiache kushare furaha ulionayo na mtu mwingine.
Ngine,
Yaani kwa mfano sasa hivi mimi naweza naomba ni share nawe kwamba zawadi yako hii hapa, afu nilikuwa nimesahau.
wow, wow, wow.
Yes.
My God, my Lord.
Umeona? Kwa hiyo share hiyo moment na mtu mwingine.
Moment.
Umepika pilau, usiache kumwalika mwenzako. Kwa hiyo kwa mfano bana, mimi Liliu nawaalika. Alafu wewe mtazamaji, kama umenijua ukiniona popote, sema ulinialika.
Kwa hiyo tukikuona tu mwaliko hakuna kadi.
Yes, hamna kadi.
Okay, sisi tu tukushukuru sana kwa kuja hapa LILIUTV.
Yeah. Asante sana.
Mtazamaji wa LILIUTV, huyo ni Father Christmas na mimi namuaga hivi kwa kumwambia karibu sana, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Mimi ni MC Msilu, naweza kaniita Bahati Msilu, utakuja kosea kama alivyosema kwamba kwa mitandao yetu ya kijamii LILIUTV YouTube, nenda ka subscribe, alafu bonyeza alama kengele kwa maana utakuwa wa kwanza kupata matukio. Lakini usiache kushare na wenzako ili tuweze kufurahia kwa maana jambo hili kubwa kabisa. Pale Instagram tutafute pia tu follow, TikTok tu follow pia kwa jina hilo la Chris, kwa maana ya LILIUTV. Niseme tu kwamba Mungu akubariki sana. Tukutane katika Christmas hii na Father Christmas anakuambia karibu Babati.
Karibuni sana.